Hapo nikuone wewe, gizani mote nimulikiwe, nuru za mbinguni hazikomi, siku zangu zote kaa nami, miaka yangu yote kaa nami, maisha yangu yote kaa nami. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni sana katika hii channel ya World Repent, katika fundisho fupi la Biblia. Na ni vyema tuamini, tuombe, alafu tuangalie moyo wa Mungu una nini nasi jioni ya leo. Nakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni kwako Bwana, kwa kuwa wewe ni mwema, umetujalia neema ya uhai, umetujalia neema katika makazi yetu, umetujalia neema Bwana katika kila jambo ambalo limetendeka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa ni kipindi kingine ambacho tunaenda kuchunguza maandiko, neno lako, kama jinsi ambavyo umekuwa ukipendezwa na umekuwa ukileta msukumo. Mungu, enda ukafungue mioyo yetu tukapata kupokea chakula cha kiroho kutoka kwako. Na ni katika jina takatifu lako Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Ya mada ya ujumbe wa leo. Mada ya ujumbe wa leo itakuwa ni jikane na huubebe msalaba. Jikane na huubebe msalaba. Jikane na huubebe msalaba. By the way, Yesu alimaanisha nini wakati aliambia wanafunzi wake kwamba yeyote ambaye anataka kumfuata ni lazima ajikane? Kwa kuwa tangu hata enzi za Yesu Kristo watu waliupenda ulimwengu. Watu walipenda ulimwengu sana, watu walipenda giza. Watu walipenda dhambi, watu walipenda maisha machafu. Na hata leo iko hivyo hivyo. Watu wanapenda maisha yao, watu wanapenda miili yao, watu wanapenda dhambi, watu wanapenda uovu, watu wanapenda kuasi neno la Mungu, watu wanapenda kukaa katika makosa, watu wanapenda kusikiza miziki ya kidunia, watu wanapenda kutazama video chafu. Lakini Yesu naye anatuambia namna gani? Jikane, ubebe msalaba, nifuate. Acha tuangalie maandiko matakatifu. Kitabu ni Luka, Luka 9, Luka 9, Luka mtakatifu 9, mstari wake ni ule wa 23 hadi mstari wa 25. Tutasoma kwa uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu. Huyu ni Yesu Kristo alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Anawaambia Luka 9:23 hadi 25. Maandiko matakatifu Biblia inasema, kisha akawaambia wote, huyu ni Yesu, kisha akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku. Auchukue msalaba wake kila siku. Hauchukue msalaba wake, lazima hajikane. Na baada ya kujikana, hauchukue msalaba wake kila siku anifuate. Hivyo ndo Yesu ananiambia na anakuambia. Yesu anakuambia, Morris, unataka kunifuata? Basi lazima ujikane na uchukue msalaba wako kila siku unifuate. Kujikana ni kukataa mambo ya ulimwengu. Kujikana ni kutokana kuepukana na kitu chochote ambacho sicho cha haki, kitu chochote ambacho hakitokani na Mungu na Yesu Kristo. Unaepukana nacho. Na kila siku unakaa katika njia ya haki. Kila siku unatembea katika standard ya neno la Mungu. Hiyo ndo Yesu alikuwa anamaanisha wakati anatuambia tujikane na tuuchukue msalaba kila siku tumfuate.
Yesu anakuambia unataka kunifuata. Maana ni watu wengi walitaka kufuata Yesu Kristo, lakini hawakuwa radhi kuyaweka maishani. Na mfano mzuri ni kijana tajiri katika kitabu cha Luka 19 mstari wake ni wa 16 ukiteremka. Maandiko anasema mtu mmoja akamjia Yesu na kumuuliza, Mwalimu mwema, nifanye jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akamjibu, mbona unaniuliza habari ya mema? Aliye mwema ni mmoja tu, lakini ukitaka kuingia uzimani zitii amri. Yule mtu akamuuliza, amri zipi? Yesu akamjibu, usiue, usizini, usiibe, usishuhudie jirani yako uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akasema, hizi zote nimezishika. Je, bado nimepungukiwa na nini? Yesu akamwambia, kama ukitaka kuwa mkamilifu, nenda ukauze vitu vyote ulivyo navyo na hizo fedha uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo, uza vyote ulivyo navyo na hizo fedha uwape maskini, kisha njoo unifuate. Mstari wa 22. Yule kijana aliposikia hayo akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Huyu kijana alikuwa tayari kumfuata Kristo kweli? Huyu kijana hakuwa tayari kumfuata Kristo. Ndio maana Yesu aliweka wazi, unataka kunifuata, basi jikane hadi ukane nafsi yako. Huyu kijana hakuwa tayari. Huyu kijana alikuwa ameweka hazina katika ulimwengu. Badala haweke hazina yake juu mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haziwezi kuharibu, wala wevi hawawezi kuvunja na kuiba na kuharibu. Kijana alikuwa ameweka hazina yake katika ulimwengu. Huyu kijana alitaka kumfuata Yesu kwa mtazamo wake, lakini moyo wake haukuwa na hiyo mipango. Katika moyo wake hakutaka kukana ulimwengu, alitaka atumikie Mungu na atumikie fedha. Ama alitaka atumikie Mungu na atumikie mali. Wakati maandiko yanasema huwezi kutumikia mabwana wawili. Huwezi kutumikia Mungu na ukatumikia mali. Na hiyo standard haijawahi badilika, iko hivyo hivyo. Standard ya maandiko haibadiliki, iko hivyo hivyo mpaka leo. Unataka kumfuata Yesu Kristo, tubu dhambi, geuka kutoka kwa dhambi, weka imani kwa Yesu Kristo kila siku. Kaa maisha ya haki, kaa maisha ya utakatifu, kaa maisha ya utakaso, utakatifu wa nafsi, utakatifu wa roho, utakatifu wa mwili, ndiposa upate kurithi makao matakatifu aliyoyaandaa Kristo kwa ajili ya watakatifu ambao walijikana katika ulimwengu ambao umejaa giza na wakakaa maisha ya utauwa, maisha ya kimungu. Ndio maana Yesu alisema ni wachache, wengi wameitwa, lakini ni wachache, ni wachache mno watakao muona Bwana. Turudi kwa Luka 9, tuangalie mstari wa 24. Maandiko anasema, kwa maana yeyote anayetaka kuyaokoa maisha yake atayapoteza, lakini yeyote atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa. Yesu anakuambia hivyo. Ukiyapoteza maisha yako katika huu ulimwengu kwa ajili ya Kristo utayapata. Lakini uking'ang'ana kuyaokoa maisha yako katika huu ulimwengu utayapoteza. Mtu ambaye anang'ang'ana kuyaokoa maisha yake ni mtu ambaye amekataa kujikana kwa ajili ya Kristo. Ni mtu ambaye anajitumikia. Badala ya kutumikia Kristo, kuwa mtumwa wa haki, mtumwa wa Kristo, yeye amekuwa mtumwa wa shetani. Anatumikia mwili wake, yani kufurahisha kwa mambo ya ulimwengu, katika zinaa, katika ulevi wa pombe, katika ulevi wa bangi, katika zinaa nje ya ndoa, katika zinaa mahali hapana ndoa, katika maisha machafu. Huyo ni mtu ambaye anang'ang'ana kuyaokoa maisha yake, na Yesu anamwambia vizuri, atayapoteza. Kitu ambacho Mwanadamu anafaa afanye ni akikutana na neno la Mungu kama hii tu tunasoma, jikane ubebe msalaba, ni asarende kila kitu, aambie Mungu nimefika mwisho, niongoze, nionyeshe njia ambayo ninafaa kuitembelea Bwana. Maana kama unang'ang'ana kuyaokoa maisha yako utayapoteza, utayapoteza. Mstari wa 25 inasema, je, itamfaidi nini mtu kuupata ulimwengu wote lakini akapoteza au kuangamiza nafsi yake? Yeah. Itakufaidi nini ukae maisha ya zinaa, maisha ya ulevi katika ulimwengu, alafu mwisho wa siku ama ukifa, nafsi yako ikifufuliwa, uende mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo? Maana Wagalatia 9:27 maandiko yanasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa haikabili hukumu. Itakufaidi nini basi ukae haya maisha ya anasa alafu siku ya hukumu uhukumiwe kutupwa katika ziwa la moto? Itakufaidi nini? Ni vyema upambanue wakati unaishi. Kipindi cha neema ni wakati mwanadamu anaishi. Ukiisha kufa neema imefungwa. Ukiisha kufa kipindi cha neema huwa kimefungwa. Hautawahi pata toba ukiwa jehanamu. Hautawahi pata toba ukiwa jehanamu. Jehanamu ni mahali pa mateso, ni mahali ambapo funza wanakutesa, ni mahali ambapo moto unakutesa. Hautawahi pata amani ukiwa jehanamu. Hauwezi ukapata amani ukiwa jehanamu. Tajiri katika Luka 16 akiwa jehanamu anaambia Abraham, Abraham, mtume Lazaro achovye nicha ya kidole chake kwenye maji, aje upoeshe ulimi wangu, kwa kuwa maumivu ya moto wa jehanamu ni makuu, ni makali zaidi. Hivyo ndo kutakuwa wakati utakufa ukiwa hujampokea Kristo kama Bwana, kama mkombozi na Bwana katika maisha yako. Na hata kama uliamini Kristo na unakaa katika hali ya kuridhika tu, hausomi neno, haukai katika amri za Mungu, haukai kutii sauti ya Mungu, haukai katika standard ya maandiko, hapo ndo mahali utawekwa pamoja na wanafiki. Jehanamu. Jehanamu. Mahali ambapo ukiingia, jehanamu ina lango la kuingia lakini haina lango la kutokea. Jehanamu iko na lango la kuingia na ni lango ambalo maandiko yanasema kila siku yanapanuka. Maandiko yanasema kuzimu kunapanua kinywa chake kila siku ili kuwapokea wapungao vileo kila siku na wenye dhambi. Jehanamu ina lango la kuingia lakini haina lango la kutokea. Ukiingia umeingia, na kipindi cha neema pap kimekatizwa. Unaona ni hatari namna gani kukataa kuweka maisha yako chini kwa ajili ya Kristo. Ni hatari namna gani rafiki yangu? Ni hatari sana. Ni hatari sana. Yesu anatuonya. Yesu alituonya sana. Hata ukiangalia Mathayo 10. Yesu anatuonya kuhusu mtu kujipenda, kupenda maisha yake, kupenda kujitumikia. Yesu alituonya. Ukiangalia Mathayo 10 mstari wa 37 ukiteremka, Yesu anasema yeyote ampendaye baba yake au mama yake kuliko anavyonipenda mimi hastahili kuwa wangu. Yeyote ampendaye mwanawe au binti yake kuliko anavyonipenda mimi hastahili kuwa wangu. Hivyo ndo Yesu anakuambia, kama kuna kitu chochote katika huu ulimwengu ambacho nimekipa upendo zaidi ya Yesu Kristo, Yesu anaweka wazi, mimi au wewe hatustahili kuwa wa Kristo. Kama kuna kitu tunakipenda zaidi ya Yesu, sisi sio wake. Wale walio wa Kristo wameweka maisha yao chini, wamesulubiwa pamoja na Kristo na hawaishi kwa ajili ya nafsi zao, wanaishi kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa nini? Walisulubiwa pamoja na Kristo, wakafa pamoja na Kristo, wakazikwa pamoja na Kristo, wakafufuka pamoja na Kristo kwa njia ya imani. Kwa hivyo hawaishi tena kwa ajili ya nafsi zao, wanaishi kwa ajili ya Kristo.
Kristo ambaye aliweka maisha yake akatii hadi mauti ya msalaba kwa ajili yao.
Hii huku chini.
Na wewe unakaa hapo kupenda ulimwengu, kupenda nafsi yako. Unapata mtu amebandika hadi kope bandia, ameweka makucha bandia. Na wewe mtu anasema ako katika safari ya kuingia paradiso. Paradiso haiwezi ikaingia watu ambao ni najis. Watu ambao hawathamini miili yao kama hekalu takatifu la Kristo, wanalichafua, wanalinajis.
Shusha ndio utapewa homework ya English.
Unafaa ujichunguze sana my friend. Wakati unaishi katika anasa na kupenda huu ulimwengu zaidi ya Kristo, unafaa ujichunguze sana. Unafaa ujichunguze sana. Jehanamu imewekwa kwa ajili ya watu ambao wanakaa katika hali ya upuuzaji katika neno la Mungu. Jehanamu inaingia watu ambao wanakaa katika hali ya kuridhika katika ulimwengu ambao umejaa giza, ulimwengu ambao umejawa na wazinzi na waasherati, watu ambao hawataki kumtumikia Kristo, watu ambao wanataka kutumikia nafsi yao na miili yao. Unatumikia nani? Wakati unaenda kanisani na kutoka, wakati unaenda kanisani tena na kutoka, unatumikia Yesu au Yesu au shetani?
Hizi namba zinakuwa ziko mbili.
Ukiangalia waraka wa kwanza wa Korintho 6, maandiko yanatuambia mstari wa 18 ukiteremka hadi mstari wa 20. Maandiko yanatuambia ikimbieni zinaa. Dhambi zingine zote atendazo mtu ziko nje ya mwili wake, lakini yeye azinie hutenda dhambi ndani ya mwili wake mwenyewe. Je, hamjui ya kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu akae ndani yenu, ambaye mmepewa na Mungu? Ninyi si mali yenu wenyewe, kwa maana mmenunuliwa kwa gharama. Kwa hiyo mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Maandiko yanatuambia sisi sio mali yetu sisi wenyewe, sisi ni mali ya Kristo. Kwa kuwa Kristo aliweka maisha yake chini, Kristo aliutoa mwili wake, dhambi zetu zikahukumiwa katika huo mwili wake, ili atupatanishe na Mungu tukiwa watakatifu bila dosari wala ndoa. Kristo alitununua kwa damu yake ya thamani ili tupate kuwa mali yake. Alafu unakaa kuweka kucha bandia, unakaa kujaza kichwa chako tu na manywele ambazo hauzifahamu zinatoka wapi. Yaani unakaa tu kunajisi hekalu la Mungu. Miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Kristo, na yeyote ambaye analinajisi hekalu ambalo ni mwili wake, huyo hana Yesu Kristo, huyo hana Mungu. Huyo hana Yesu Kristo, huyo hana Mungu. Maandiko yanatuambia tumtukuze Mungu kwa miili yetu, tutumie miili yetu kumtukuza Mungu. Warumi 12 mstari wa kwanza, maandiko yanatuambia tuitoe miili yetu kama dhabihu yenye harufu nzuri kwa Mungu. Lakini sio kutumia miili yetu kufanya zinaa, sio kutumia miili yetu kuibandika vitu ambavyo zinatokana na shetani. Jehanamu tutaingia kwa sababu ya upuuzaji. Tusipoamka kutoka kwenye usingizi wa dhambi, jehanamu upuuzaji utatuingiza.
Wewe niangalie.
Upuuzaji utatuingiza jehanamu.
Lenias. Wewe nione. Lenias.
Yesu anasema tena kwa Mathayo 10 mstari wa 38, anasema tena yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kunifuata astahili kuwa wangu. Yesu anafunga kila kitu. Yesu anasema yeyote ambaye hawezi akajikana na akakana ulimwengu na kumfuata Yesu Kristo kwa utiifu, hawezi akakuwa wake. Hawezi akarithi makao matakatifu ambayo Kristo ameandaa kwa ajili ya watakatifu. Hawezi. Uwe mshirika wa kanisa, uwe pastor, uwe bishop, hata wengine wanajiita mareverend, as if wao ni Mungu. Hawezi. Mungu aheshimu mwanadamu, anaheshimu neno lake na atahukumu ulimwengu kwa standard ya neno lake. Haijalishi wewe ni nani. Haijalishi katika kanisa uko na cheo gani. Haijalishi wewe ni mke wa pastor.
Kama haukai maisha ya haki kulingana na neno la Mungu, hauwezi ukarithi makao matakatifu. Kama haujikani kila siku na kubeba msalaba wako, hauwezi ukarithi makao matakatifu ambao Kristo ameandaa kwa ajili ya watakatifu. Kitabu cha Yakobo 4:9, samahani, Yakobo 4:4. Kitabu cha Yakobo 4:4 maandiko yanasema, ninyi wanaume na wanawake wazinzi, ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu? Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Hivyo ndo maandiko yanaweka wazi. Mtu yeyote anayetaka kuwa na uhusiano na ulimwengu anafanyika adui wa Mungu. Ninyi wanaume na wanawake wazinzi, hamjui ya kwamba urafiki na dunia ni uadui na Mungu? Kwa hiyo mtu yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia hufanyika adui wa Mungu. Yeyote anayetaka kuwa rafiki wa dunia, yeyote anayependezwa na mambo ya kidunia ambayo yanaendelea katika ulimwengu, yeyote ambaye amemkataa Kristo kwa ajili ya mambo ya ulimwengu ambayo yanatokana na yule muovu ibilisi shetani, huyo tayari amekwisha kufanyika adui wa Mungu, kwa kuwa huwezi tumikia Mungu na ukatumikia shetani at the same time. Ili ufunge ndoa na Yesu Kristo, ni lazima kwanza uvunje ndoa yako na shetani. Uachane na ulimwengu, utubu, ugeuke.
Kwani hiyo
Ugeuke, ukane ulimwengu, ujikane hadi wewe mwenyewe. Ukane hadi kufurahisha mwili wako, utamani kufurahisha Yesu Kristo. Kwa kuwa yote anayependa ulimwengu
Sasa nakwambia mwalimu sijui.
anafanyika adui wa Mungu.
Msumbua akili.
Pia ukiangalia maandiko katika kitabu cha waraka wa pili wa Korintho 6, ukiangalia kuanzia mstari wa 14, maandiko yanatuambia tusifungwe nira moja na wasioamini. Tusifungwe nira pamoja na ulimwengu, ulimwengu ambao unapenda dhambi, unapenda giza. Ulimwengu umejawa na giza, na hatufai tuwe tumefungika nira mahali pamoja na ulimwengu. Hatufai tuwe katika kongwa moja la utumwa na ulimwengu, maana ulimwengu unatumikia shetani. Maandiko anasema ukiangalia mstari wa 14 anasema msifungwe nira pamoja na watu wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana uhusiano gani kati ya haki na uovu? Au kuna ushirika gani kati ya nuru na giza? Kuna mapatano gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali inamaanisha shetani ama uovu ama kutokumcha Mungu. Yeye aaminie ana sehemu gani na yeye asiyeamini? Kuna mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa kuwa sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema, nitakaa pamoja nao na kutembea katikati yao, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Yeah. Mungu anatuambia, yani anajaribu kutuonya kwamba hapawezekani pakawa na uhusiano kati ya giza na nuru. Kama wewe ni nuru, inafaa nuru ambayo iko ndani yako ionekane. Tunafaa tukiangalia tunaona nuru, tunaona Kristo. Na kama wewe ni giza, uamue kutubu, uamue kugeuka, ama uendelee kutumikia shetani. Wokovu haulazimishwi. Huu ujumbe uko sawa kabisa kwa mtu ambaye ako ndani ya Kristo na mtu ambaye ako katika toba, ama mtu ambaye hayuko ndani ya Kristo labda, na akisikia ujumbe na uguze moyo wake, atamani kugeuza njia zake aje kwa Kristo. Huu ni ujumbe ambao utaweka msukumo ndani ya moyo wako. Haki na uovu hazihusiani, hazina uhusiano wowote. Hazina uhusiano wowote. Ukiangalia mstari wa 17 maandiko yanasema, kwa hiyo tokeni miongoni mwao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguze kitu chochote kilicho najis, nami nitawakaribisha. Mungu anatuambia tutoke Kwenye huu ulimwengu ambao umejawa na giza, tuukane na tugeuke, tuje kwa Kristo, tumwamini Yesu Kristo na tukae maisha ya haki, kwa kuwa Mungu ako tayari kutukaribisha. Tukitubu dhambi na kugeuka kutoka kwa zile dhambi, Mungu ako tayari kutukaribisha. Anasema atatukaribisha, tutakuwa wana na bidii zake. Ako tayari kutukaribisha. Anatuambia tusiguze kitu chochote kilicho najis. Chochote kilicho najis, anatuambia tuachane nacho. Tuachane nacho. 18 anasema mimi nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa wana na bidii zangu, asema Bwana Mwenyezi. Mungu anatuonya kuhusu kukaa katikati, vuguvugu. Ni kama uko ndani ya Kristo, ni kama uko nje ya Kristo. Anatuonya kupitia ile andiko 2 Corinthians 6:14 to 18. Anatuonya no neutral ground. Ni either uwe ndani ama uwe nje. Yesu alionya kuhusiana na yale makanisa saba, kukaa katika hali ya uvuguvugu, si moto si baridi. Yesu anawaambia nitawatapika, ni either uwe mmoja au jengine. Ni either uwe baridi au moto, lakini usiwe hapo katikati. Kwa hivyo hauwezi ukawa katika uovu na katika haki. Hauwezi ukawa katika nuru na katika giza. Hauwezi ukawa unatumikia shetani na unatumikia Kristo. Hapana, haiwezekani. Hauwezi wewe ukawa ni hekalu la Mungu na bado sanamu unazitumikia. Haiwezekani. Haiwezekani. Leo watu wanakiri kwa vinywa vyao kwamba mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Kristo. Sasa hiyo ameweka nywele bandia, ameweka kope bandia, ameweka kucha za kubandika, amejipaka mdomo marangi hadi kwa uso, wanafanya hadi makeup. Unatumikia shetani. Acha nikwambie ukweli, unatumikia shetani. Naomba Mungu sana hajifunue kwako uelewe chenye ninajaribu kuzungumzia.
Sasa mimi nilikuwa vile kwako chini.
Omba Mungu sana, maana ukiendelea na hii hali ya upuuzaji utashtukia jehanamu. Yesu hajakomea hapo kutuonya kuhusiana na kupenda ulimwengu. Ukiangalia waraka wa kwanza wa Yohana 2 mstari wa 15, maandiko anasema msiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Kama mtu yeyote akiupenda ulimwengu, upendo wa Baba haumo ndani yake. Kwa maana, mstari wa 16, kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali hutokana na ulimwengu. Mstari wa 17, nao ulimwengu unapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anasema tusiupende ulimwengu wala mambo yaliyo ulimwenguni. Kwa nini? Tulisulubiwa, tulikufia dhambi. Hatuishi tena kwa ajili ya dhambi, tunaishi kwa ajili ya haki, kwa ajili ya Kristo. Kwa hivyo hatufai tuwe na uhusiano na ulimwengu. Hatufai tuwe na uhusiano na ulimwengu. Hatufai kabisa. Mungu anatuambia kama mtu anaupenda ulimwengu, upendo wake hauko ndani yake. Kama unapenda mambo ya ulimwengu sana, zinaa, ulevi, mambo machafu tu ya ulimwengu, yale ambayo unayapenda, unafaa uanze kuepukana nayo ili ukapate kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Unafaa uepukane nayo ili upate kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Maana maandiko yanasema mtu yeyote akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya, ya kale amepita, tazama amekuwa mapya. Hivyo ndo 2 Corinthians 5:17 inasema. Hauwezi ukawa uko ndani ya Kristo na unapenda mambo ya giza, haiwezekani. Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza. Hivyo ndo waraka kwanza wa Yohana 1:5 hadi 7 inasema Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza.
Umeniogopea tena Nataka hizo nguo zangu nimetoka beseni zilale.
Kama unatumikia Mungu, tumikia Mungu. Kama unatumikia shetani, endelea kutumikia shetani.
Ama uchukue hatua ya kutubu, kugeuka na kumwamini Yesu na kukaa katika utakatifu.
Zenye umerudia.
16 inasema, waraka kwanza wa Yohana 2:16 inasema, kwa maana kila kitu kilichomo ulimwenguni, yaani tamaa ya mwili, ya tamaa ya ngono, tamaa ya kulala na wake za watu, tamaa ya kulala na wanaume za watu, tamaa ya kufanya ushoga, ufiraji, tamaa ya kufanya ulesbian, mwanamke kulala na mwanamke mwenzake, hizo zote hazitokani na Mungu, zinatokana na yule mwovu ibilisi shetani. Zinatokana na shetani.
Nyanya.
Tamaa ya macho,
Haraka sasa zimeisha watu. Nyanya.
kutamani mambo ya ulimwengu na kiburi cha uzima. Watu wengi wamejawa na kiburi cha uzima. Ukiwaonya kulingana na dhambi watembea katika njia ya haki, wamejawa na kiburi. Wanaona wako sawa wakati wanatembea katika njia ambayo inaelekeza kwenye mauti. Maandiko yanasema katika Mithali 14 mstari wake ni wa 12. Maandiko yanasema iko njia ionekanao kuwa sawa kwa mtu, mbali mwisho wake huelekeza mautini. Pia Mithali 12 mstari wake wa 15 maandiko yanasema njia ya mpumbavu huonekana sawa machoni pake mwenyewe, mbali mtu mwenye hekima husikiliza ushauri. Leo watu wengi hawasikilizi ushauri. Mtu anako katika kanisa na ako katika zinaa nje ya ndoa, lakini ukijaribu kumweka katika neno la Mungu akae katika standard, anakuambia usinihukumu. Usinihukumu. Wakati anatembea katika njia ambayo inamuelekeza kwenye mauti. Unatembea katika njia ambayo inakuelekeza kwenye mauti na hutaki kuonywa. Yesu alionya sana kuhusiana na njia. Alionya sana kutoka Agano la Kale hadi Agano Jipya. Ukiangalia pia Mathayo 7 mstari wa 13 hadi wa 14, Yesu anasema ingieni kupitia mlango mwembamba, kwa maana lango ni pana na njia ni pana ielekeayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa kupitia lango hilo. Hapa ndo watu wengi wanapita. Watu wengi wanadhani wanatembea katika njia nyembamba, lakini wako katika njia pana. Maana watu wengi wanaamini tu kwenda kanisa inatosha kuwaingiza mbinguni. Hawajui Mungu anahitaji utakatifu. Hawajui hilo. Hawajui hilo. Wako katika njia pana, lakini wao wanaona wako katika njia nyembamba. Kutembea katika njia nyembamba unahitaji ujikane na ubebe msalaba kila siku. Unahitaji ukane ulimwengu 100%. Mstari wa 14 inasema, lakini mlango ni mwembamba na njia ni finyu ielekeayo kwenye uzima, nao ni wachache waionao. Hivyo ndo maandiko yanasema. Mlango ni mwembamba na njia ni finyu ambayo inaelekea kwenye uzima wa milele. Hii ni njia ambayo haina anasa, ni njia ambayo haina tamaa za ulimwengu, ni njia ambayo yani unaishi tu kwa ajili ya Yesu Kristo. Unatumikia Kristo, unatembea katika haki, unanena maneno ya haki, unazungumza maneno ambayo ni ya kutukuza Mungu, unatukuza Mungu kwa mwili wako, unakaa maisha masafi, haukai maisha ya kukwaza wengine. Ya maana waraka kwanza wa Korintho 8, Paulo anasema kama naweza fanya kitu kisababishe ndugu yangu ajikwae, pia nitakuwa sitembei katika njia finyu, nitakuwa niko katika njia pana. Yaani njia finyu na nyembamba ndio njia ya kuelekeza kwenye uzima, lakini wachache peke yao ndo wanamudu kutembea katika hiyo njia. Kwa nini? Ulimwengu umejaa giza, ulimwengu umetawaliwa na shetani ibilisi, na wengi wanapenda kutembea katika njia pana kwa kuwa hawataki kujitiisha chini ya neno la Mungu. Itakuwa hole kwao siku ya hukumu. Itakuwa hole kwao siku ya hukumu. Ukiangalia kitabu cha Mathayo 6 mstari wa 19, Yesu anatuonya kuhusiana na kuweka hazina katika ulimwengu.
Yesu anatuonya, anatuambia tusiweke hazina katika huu ulimwengu. Tuweke hazina juu mbinguni, mahali ambapo wevi na wezi hawawezi kuiba. Lakini watu wanapenda ulimwengu. Watu wanapenda kutumikia ulimwengu. Mathayo 6 mstari wa 19 hadi 20. Maandiko yanasema msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu huharibu, nao wevi huvunja na kuiba. Lakini jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu, wala wevi hawavuji na kuiba. 21, kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo pia moyo wako utakapokuwa. Leo watu wengi wamekataa Kristo. Watu wengi wako makanisani lakini wamekataa Kristo. Si ati kama unatembea katika utakatifu ni sawa, lakini kama tu uko ndani ya kanisa, na watu wengi leo wako ndani ya makanisa. Watu wengi ni watiifu wa makanisa, lakini si watiifu wa neno la Mungu na sauti ya Mungu. Uko ndani ya kanisa na unatembea katika njia pana. Hiyo haitakusaidia. Miaka yako yote ndani ya kanisa itakuwa ni ubatili. Itakuwa ni ubatili, ubatili mtupu. Wale ambao wameweka hazina katika ulimwengu wanatumikia shetani. Na ndio hivyo mstari wa mwisho inasema, kwa sababu mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako utakapokuwa. Leo watu wengi ukiangalia maisha yao, ukiangalia maisha ya watu wengi, yanadhihirisha wazi kwamba wameweka hazina katika ulimwengu, sio mbinguni, mahali Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Watu wameweka hazina katika ulimwengu, wanatumikia zinaa, wanakaa katika pombe, wanakaa katika anasa, wanakaa katika matusi, wanakaa katika masengenyo, wanakaa katika, yaani wameweka hazina katika ulimwengu, wameweka hazina yao kwa shetani. Hapo ndio wana invest kila siku, na mwisho wao watakuja kuvuna uharibifu katika mateso ya milele katika ziwa la moto. Maana maandiko yanasema katika Ufunuo 20:15, yeyote ambaye jina lake halikupatikana katika kile kitabu cha uzima cha mwana kondoo alitupwa katika lile ziwa la moto. Yeah. Kwa hivyo Yesu alionya, alituambia vizuri, msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo wevi huja wakavuja na kuiba na kuharibu, bali tuweke hazina mbinguni, mahali ambapo mwizi, mahali ambapo hata shetani hawezi akaiba na kuharibu. Wale ambao wameamini Kristo na wanakaa katika hali ya utakaso, wanadhihirisha wazi kwamba walipokea imani ya kweli kwa kuamini kusulubiwa, kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Kristo, na ikaumbika imani, ikafanyika imani katika mioyo yao.
Jirani baba ama mtu picha ni
Lakini leo watu wanaombewa sala ya toba, wanaambiwa rudia hii maombi nyuma yangu na utakuwa umeokoka.
ya mana mutsanga.
Na unapata mtu hana nguvu ya kushinda dhambi. Kwa nini? Jambo la kwanza, hakupata toba ya kweli. Toba ya kweli ni wewe mwenyewe uende mbele za Mungu kwa kulia, kwa kuvunjika, kwa moyo wa kupondeka, kwa kunyenyekea na kukiri dhambi zako mwenyewe mbele za Mungu na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na kulilia Mungu rehema, amfunue Yesu Kristo kwako, kwa kuwa Kristo alidhihirishwa ili angamize kazi za Ibilisi. Ili Kristo ajifunue kwako, aangamize kazi za Ibilisi ndani ya moyo wako. Unahitaji utubu dhambi mwenyewe, sio uombewe sala ya toba, rafiki yangu.
Wamwambira. Ombra ukapinda.
Najua huwezi ukadanganya moyo wako. Chunguza moyo wako. Chunguza moyo wako. Kuna watu waliwahi kuwa katika wokovu wa uongo, alafu akakuja wakakutana na injili ya kweli, wakaona kumbe niko katika tu. Waliwahi kuwa katika wokovu wa uongo na wakawa wanatembea tu katika dhambi wakiwa ndani ya makanisa. Alafu baadaye wakakuja wakakutana na injili ya kweli ya Kristo. Wakapata toba, wakapata huzuni ya kiungu, wakapata kugeuka na wakapokea imani. Yesu akajifunua kwao. Wakapata hadi nguvu ya kushinda dhambi, kukaa maisha ya utakaso, maisha matakatifu pasipo kung'ang'ana. Huyo mtu ukimuuliza kuhusu yale maisha ya wokovu wa uongo na wokovu wa ukweli, atakwambia kweli sala ya toba ni uongo. Sala ya toba haiokoi, bali inaangamiza nafsi katika ulimwengu na katika jehanamu.
Ah, kana hivi.
Chunguza sana njia zako,
Oh. Eta vina nagambadze?
angalia njia zako.
Mani jamani waendelee fatuma mwadonde banagambadze?
Wale ambao wako ndani ya Kristo wameweka hazina yao juu mbinguni, hawatamani ulimwengu tena, wamekana ulimwengu completely. Kwa nini?
Wachenda kupata nanga.
Ukiangalia pia kitabu cha Wakolosai 3 mstari wa kwanza hadi wa 3, maandiko anasema, basi kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo alikoketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya duniani. Kwa maana ninyi mlikufa, nao uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kwenda halani je?
Wakristo wa ukweli ambao wako na uokovu wa kibibilia hawafikirii kuhusu mambo ya duniani, wanawaza kuhusu mambo ya uzima wa milele juu mbinguni. Wanawaza kuhusu jinsi gani wakiondoka katika ulimwengu katika taabu, jinsi ambavyo watakuwa wanacheza na malaika juu mbinguni, jinsi ambavyo watakuwa wanasifu Mungu kila siku, wakiinama tu na kuinuka na kusifu Mungu kila siku.
Naye kwenda.
Wanawaza jinsi ambavyo watakaa kumtumikia Mungu katika ulimwengu ambao umejaa giza, lakini wao watembea katika maisha ya haki, wakifahamu kwamba wao walikufa na uhai wao umefichwa ndani ya Kristo, mkono wa kuume wa Mungu,
Nakosa vinambira. Aya wekana na bola kwa.
na hawana shaka na hilo. Lakini Wakristo wa uongo wao wanatumikia dhambi, wanatumikia shetani ndani ya makanisa. Watumishi wa uongo wanatumikia shetani, wanatumikia dhambi ndani ya madhabahu.
Maana na ala baba yo.
Yafikirini mambo yaliyo juu, wala si ya duniani.
Eh. Arana chizungu ndiani.
Hebu angalia huo mstari wa kwanza vizuri. Kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Mtu ambaye anafufuliwa pamoja na Kristo sio mtu ambaye ameombewa sala ya toba. Ni mtu ambaye
Hata leo zile hami kwenda mombo zakana zaili kusakana.
amefahamu dhambi zake, amefahamu asili yake ya kuzaliwa kwamba toka tumboni ni mwenye dhambi.
Kwamba nemera hadi.
Na Mungu akampa toba na huzuni ya kiungu na machozi. Akalia kwa ajili ya maisha machafu ambayo ameishi dhidi ya Mungu ambaye ni mtakatifu. Alafu akageuka na akapokea ufunuo wa Kristo. Akaamini kufa, kuzikwa na kufufuka. Yaani inamaanisha huyo mtu amesulubiwa pamoja na Kristo, amekufa pamoja na Kristo kwa njia ya imani, amezikwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani, na amefufuka pamoja na Kristo kwa njia ya imani. Yaani ameamini kwamba kwa dhambi zake kuhukumiwa kwa mwili wa Kristo na Kristo kusulubiwa msalabani na kumwaga damu yake na kuosha zile dhambi zake na Yesu kufa na kuzikwa na kufufuka. Anaamini hayo yote yalitendeka yeye akiwa pamoja na Kristo. Yaani anaamini kwamba aliyeko msalabani pamoja na Kristo, walipigwa pamoja na Kristo, alikufa pamoja na Kristo, alizikwa pamoja na Kristo na walifufuka pamoja na Kristo kwa njia ya nguvu zinazotoka kwa mkono wa Mungu. Alafu huyo mtu anakuwa ako na nguvu ya kushinda dhambi. Kwa nini? Kwa nini? Alikufia dhambi na hana tamanio ya dhambi tena, na haishi kwa ajili ya dhambi tena. Haya ni mambo ambayo unahitaji Roho wa Kristo kuyaelewa. Kwa hivyo, angalia wewe unaishi maisha aina gani kila siku. Unaishi maisha ya kujikana? Na kama unaona uko katika dhambi ya zinaa kila siku, kuendelea na kuendelea, ulevi ama masengenyo, kupiga punyeto na uko ndani ya kanisa, kufanya ulesbian, kufanya ushoga na uko ndani ya kanisa, my friend, hauwezi ukadanganya moyo wako. Enda chini, tubu dhambi, geuka kutoka kwa hizo dhambi. Lilia Mungu rehema, akupe toba ya kweli, akupe huzuni ya kiungu, akupe na imani.
Oh, ye mameyo.
Omba Mungu akupe ufahamu hata upate kuelewa ni nini ambacho Mungu anazungumza na wewe.
Amesema lombo hospitali kuna vitu malavani.
Yeah. Kwa maana ninyi, mstari wa 3 Kolosai 3:3, wa Kolosai 3:3 nasema kwa maana ninyi
Sasa baluse roho. Ndio kwa
mlikufa na uhai wenu sasa umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Yeah. Ulikufa na Kristo, hauishi tena kwa ajili ya dhambi, hauishi tena kwa ajili ya kutumikia ulimwengu. Unaishi kwa ulimwengu lakini ukitumikia Mungu.
Ukitukuza Mungu kwa mwili wako, kwa roho yako na kwa nafsi yako na kwa kila kitu chote chako. Pia Wagalatia 5 inasema hivyo hivyo, mstari wa 24 inasema kwa kuwa tunaishi, inasema wote walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Yeah, wale walio wa Kristo, wale waliopata toba ya kweli na wakageuka kutoka kwa dhambi na wakakufa pamoja na Kristo, wakasulubiwa pamoja na Kristo. Maandiko yanaweka wazi
Ni mwanangu.
hao mwili wao ulisulubiwa msalabani na hawawezi wakaendelea kuishi tena kwa ajili ya dhambi, bali wanaishi kwa ajili ya Kristo. Kwa kuwa hao wako katika Roho, wanatembea katika Roho, wako na Roho Mtakatifu wa Kristo, walipokea moyo mpya wa Kristo Yesu. Maana wakati unaamini lazima Mungu ang'oe ule moyo wa dhambi kutoka bustani la Edeni na aeke moyo mpya ndani yako, na aondoe zile maroho machafu ndani yako, na aeke roho mpya ambayo ni Roho Mtakatifu wa Kristo. Na hiyo ni kazi inayofanywa na mkono wa Mungu mwenyewe, sio mkono wa pasta. Wokovu ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtumishi. Kazi ya mtumishi ni kushiriki neno, naye Mungu afanye kazi yake. Tohara ya moyo ambayo ndio wokovu huwa inafanywa na Yesu Kristo, sio mtumishi. Kwa hivyo wote walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili na shauku zake pamoja na tamaa zake. Hawatamani tena mambo ya ulimwengu. Kila siku wanakaa maisha ya kujikana. Kwa nini? Tamaa ya ulimwengu haimo ndani yao tena. Wamesulubisha mwili pamoja na shauku zake, yaani na matamanio yake. Ule mwili ulisulubiwa pamoja na Kristo. Hauishi tena maisha ya kutamani mambo ya zinaa nje ya ndoa, mambo ya kufanya uasherati mahali hapana ndoa, hapana. Unaishi kutumikia Mungu. Unaishi ukitamani tu kushiriki neno la Mungu. Unaishi ukitamani tu kufanya mapenzi ya Mungu. Hauishi tena kutumikia dhambi. Ukirudi hapa tena Wagalatia 2 mstari wa 20, maandiko anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, wala si mimi tena ninayeishi, bali Kristo ndiye aishie ndani yangu. Uhai nilio nao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Yeah. Wale wanaomuishia Mungu wanaamini kwamba walisulubiwa pamoja na Kristo na wakakufa pamoja na Kristo, na ule mwili wa dhambi ukahukumiwa pale msalabani pamoja na Kristo, na hawaishi tena kwa ajili yao, bali wanaishi kwa ajili ya Kristo ambaye yuko ndani yao, na Kristo ambaye aliweka maisha yake chini kwa ajili yao. Kwa hivyo wanaishi kwa kutumikia Kristo ambaye pia na yeye aliweka maisha yake chini kwa ajili yao ili awakomboe kutoka utumwa wa dhambi. Uhai nilio nao sasa katika mwili, ninaishi kwa imani ya mwana wa Mungu. Yeah. Uhai nilio nao sasa katika mwili wangu sio ule uhai wa kutamani dhambi, kutamani zinaa, hapana. Ni uhai ambao ninatamani kutenda mambo ya haki, kwa kuwa nina uhai wa Kristo ndani yangu. Kristo anaishi ndani yangu. Kristo ananitumia. Na kama wewe pia umeamini kazi ya msalaba, umeamini tendo la haki ambalo Kristo alilitenda pale msalabani Kalvari, pia inakuwa vivyo hivyo kwako. Hauishi kwa ajili yako, unaishi kwa ajili ya Kristo. Na hautamani tena mambo ya ulimwengu. Ukiisha kutubu dhambi na kugeuka kutoka kwa dhambi na kuamini ile kazi ambayo Yesu Kristo aliifanya pale msalabani Kalvari, Kutoka pale huwa unafanyika kiumbe kipya. Huwa unapokea moyo mpya na Roho Mtakatifu wa Kristo. Kupitia huyo Roho Mtakatifu wa Kristo, kupitia huyo Roho Mtakatifu wa Kristo kuingia ndani yako, Kristo mwenyewe ndiye huwa ameingia ndani yako. Na unaishi kwa ajili yake. Na ndiye anakuongoza katika kila jambo. Kwa hivyo hauishi tena kwa matamanio ya mambo ya ulimwengu, hapana. Unaishi kwa kutamani kufanya kazi za Kristo ambaye yuko ndani yako. Ukiangalia Warumi 6, Warumi 6:6, maandiko yanasema, kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Kwa maana twajua kwamba utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja naye. Wakati Kristo alikuwa anasulubiwa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na zako, pia wewe ulisulubiwa naye pale. Pia mimi nilisulubiwa pamoja na Kristo kwa njia ya imani. Kwa hivyo ule mwili wa dhambi na utu wangu wa kale zilikwisha kusulubiwa pale, na sitaendelea tena kutumikia yale maisha ya kale. Sitaendelea tena kutumikia yale maisha ya kale ya dhambi. Nitaendelea kutumika kwa ajili ya haki. Kama nilikuwa mwizi, nitaanza kuonya watu kuhusiana na wizi. Kama nilikuwa natumia kinywa changu kunena maneno machafu, nitaanza kuhubiri Injili. Hiyo ndio maana ya utu wetu wa kale ulisulubiwa pamoja na Kristo. Kama kazi yangu ilikuwa ni kutamani wake za watu, nitakuwa naonya watu kuhusiana na hatari ya moto wa jehanamu ambao wanakufa wakiwa wazinzi kwa sababu ya tamaa mbaya. Utu wa kale unasulubiwa pale pamoja na Kristo. Lakini wakati unaomba sala ya toba, hiyo haiwezi fanyika. Ni mpaka upate toba na huzuni ya kiungu na ugeuke kutoka kwa dhambi ili haya yafanyike kwa njia ya imani. Maana pasipo toba hakuna wokovu. Yesu mwenyewe wakati anaanza kuhubiri aliambia watu watubu dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kwa hivyo mtu yoyote ambaye amesulubiwa pamoja na Kristo, mtu yoyote ambaye amekufa hawezi akaendelea kutumikia dhambi. Kwa hivyo kama unaendelea kutumikia dhambi na unasema bado unamwamini Yesu Kristo, wewe ni Mkristo wa uongo, unadanganya. Unadanganya. Hauwezi ukawa uliamini kufa, kuzikwa na kufufuka kwa Yesu Kristo na bado ukawa unatumikia dhambi. Unadanganya. Uko katika giza, tena giza kuu zaidi. Uko katika giza, tena giza kuu zaidi. Kwa hivyo haufai udanganye nafsi yako. Kama unajua maisha yenye unaishi ni ya dhambi, hauna Kristo. Anza kugeuka, anza kukiri, anza kutubu. Ukiangalia hiyo Warumi 6 mstari wa 13 inasema, wala msivitoe viungo vya miili yenu vitumike kama vyombo vya uovu vya kutenda dhambi, bali jitoeni kwa Mungu kama watu waliotolewa kutoka mautini kuingia uzimani, nanyi vitoeni viungo vya miili yenu kwake kama vyombo vya haki. Yeah. Kama ulikuwa unatoa viungo vya miili yako kutumikia dhambi, ukiisha kuamini kazi ya msalaba, ukiisha kusulubiwa pamoja na Kristo, utu wako wa kale ukiisha kusulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani, kutoka pale huwa unaanza kuwa mtumwa wa haki. Hauendelei tena kutumikia dhambi kwa kuwa utu wako wa kale umesulubiwa pamoja na Kristo. Na huo mwili wa dhambi uliangamizwa, hauwezi kuendelea kutumikia dhambi tena. Unakuwa chombo cha haki cha Kristo.
Ukiangalia kitabu cha Wakolosai 1:22, maandiko yanasema, lakini sasa Mungu amewapatanisha ninyi kwa njia ya mwili wa Kristo kupitia mauti, ili awalete mbele zake mkiwa watakatifu bila dosari wala lawama yoyote. Mungu amekupatanisha. Mungu amekupatanisha na yeye kupitia mwili wa Yesu Kristo. Mwili wa Yesu ulitolewa kama dhabihu ya upatanisho, ili Kristo atupatanishe na Mungu, avunje ule uadui ulikuwa kati yetu. Na wakati Kristo anatupatanisha na Mungu, anatupatanisha na Mungu tukiwa hatuna dhambi yoyote. Tumetubu dhambi na tumegeuka kutoka kwa dhambi. Hapo ndo Yesu naye anaingilia ili afanye upatanisho, atupatanishe na Mungu. Na anatupatanisha na Mungu tukiwa watakatifu bila dosari wala lawama, kwa maana yeye Kristo mwenyewe ni mtakatifu. Anatupatanisha na Mungu tukiwa watakatifu bila dosari wala lawama. Na kutoka pale tunafaa tuendelee kukaa katika hali ya utakatifu. Tunafaa tuendelee kukaa katika hali ya utakatifu hadi mwisho. Hadi mwisho. Hiyo ndio maana ya kujikana. Yaani kukaa maisha ya haki, maisha ya kutumikia Kristo, maisha ya kutokujihusisha na mambo ya ulimwengu. Nakupa sifa Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni kwako. Nasema asante Bwana kwa kuwa umependezwa tukapate kuangalia neno lako. Mungu umenena nasi. Acha kila mmoja Bwana akajichunguze, akapate kuona amejiandaa vipi kukutana nawe Bwana. Mahali popote yote ambaye atafikiwa na huu ujumbe, pale ambapo amekuwa akienda kinyume na neno lako, Mungu naomba ukapeane toba, ukapeane huzuni ya kiungu, ukapeane imani, na ukatusaidia tukapate kukaa katika njia ya haki, ili tupate kutembea katika njia zako Bwana. Maana Mungu tuko katika ulimwengu ambao umejaa giza, na unasema tukapate kuwa nuru katika ulimwengu. Mungu ndo ukatusaidie kwa njia ya Roho Mtakatifu wa Kristo ambaye uliweka ndani yetu Bwana. Na wale ambao hawajapokea Roho Mtakatifu, Mungu naombea kwa rehema na neema yako Bwana, enda ukakabiliane nao, enda ukajidhihirishe kwao, kwa kuwa uliupenda ulimwengu na ukamtoa mwanao wa kipekee Yesu Kristo, ili yeyote ambaye atakiri dhambi na kutubu hizo dhambi na kugeuka kutoka kwa hizo dhambi na kuweka imani kwa Kristo apate uzima wa milele na uzima huwe tele ndani yake. Mungu tusaidie Bwana, enda ukatutakase, enda ukatukuze katika imani na utuimarishe katika hali ya kiroho. Na ni katika jina takatifu lako Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.